Kuambatanisha faili kwa barua pepe au email. Attaching files to email. Habari zenu, karibuni leo. Tutajifunza jinsi ya kuambatisha faili kwenye barua pepe. Sasa unaweza kuambatisha aina yoyote ya faili kwa njia sawa, bila kujali kama ni hati iliyo na maneno au video au klipu ya sauti au picha. Zote zitaambatishwa sawa. Kwa hivyo utakachofanya ni kwenda kwanza kwa barua pepe yako au email, kisha utaenda kwenye inbox, kisha utachagua barua pepe ambao unataka kuambatanisha faili nayo, na kisha utabonyeza juu yake na itafunguka. Ninaweza kujibu au kwa Kiingereza reply kwa kubofya kitufe cha kujibu hapa au mshale kujibu hapa kwa kulia na kubofya jibu au kwa Kiingereza reply. Na nitaenda kwenye sehemu ya chini ya barua pepe na kutafuta alama au kwa Kiingereza icon ndogo ambayo inaonekana kama pini ya karatasi au kwa Kiingereza ni paperclip. Nikipitisha mshale mdogo juu yake itafahamu kusoma ile faili inayoambatishwa. Nitabofya hapa. Sasa itanipeleka kwenye folder yangu ambayo ina hati zangu zote. Ninaweza kuchagua sauti ya hivi majuzi, picha za video au download zangu. Pia ninaweza kuchagua Google Drive yangu au download ambazo ziko ndani yake. Hapa nitachagua video. Nitabofya kwenye video mara mbili na nitaona ina download kiautomatiki. Wakati upao au mdogo wa samawati blue utasisitiza ya kwamba imekamilika. Wacha tuambatishe aina tofauti ya hati. Hebu tuambatishe picha hii ya skrini au kwa Kiingereza screenshot ambao ni picha. Sitabofya mara mbili. Kwa hivyo lazima nishuke hapa kwa kitufe cha wazi cha blue au samawati. Chagua kwa Kiingereza jina linalosema open na kisha utaona hati imedownload. Naweza kuandika maneno machache kwenye ujumbe huo kabla ni utume. Kisha nitabofya kutuma. Mara inapotumwa nitaona viambatisho viwili vilivyo chini ambavyo vina maana ya kwamba faili vilivyoambatishwa vimefaulu na vimetumwa kwa barua pepe au kwa email yangu vizuri na vyema. Shukran.